Karibu Mwalimu Group Limited. Video hii ya leo ni mahususi kwako wewe mfugaji ambaye bado unapitia changamoto katika utotoleshaji wako wa vifaranga. Aidha, utotoleshaji unapata vifaranga vichache na gharama za uendeshaji zimekuwa ni kubwa. Ungana na mimi mpaka mwisho wa video hii, nitakupa siri ambazo zitakusaidia ili kupata matokeo na uweze kupunguza hasara ili kufanya kila pesa unayowekeza katika ufugaji wako inaleta faida au matokeo. Sasa kuna mambo sita ya kuzingatia ili uweze kupata rate nzuri au hatching nzuri katika utotoleshaji wa vifaranga. Jambo namba moja ni ubora wa mayai. Mayai, tukifafanua kuhusiana na ubora wa mayai, mayai ambayo inabidi tuyatumie au tuyaweke katika incubator yetu yanabidi yawe na range kati ya siku 1 mpaka 5 au zikizidi siku 6. Na pointi namba 2 ya hapo hapo kwenye ubora wa mayai, mayai ambayo yatatotolewa au mashine yetu inabidi ifanye utotoleshaji ni mayai ambayo yanabidi yawe na chanzo au yawe matetea ambao wametaga yale mayai wanabidi wawe na majogoo. Hiyo ni pointi namba 1, ubora wa mayai. Pointi namba 2 ni kiwango cha joto. Matumizi ya incubator hii yana vitu ambavyo inabidi uvifuate ili uweze kupata matokeo na matokeo mazuri. Ni tukija kwenye hiyo pointi ya kiwango cha joto, ambacho kiwango hicho cha joto inabidi iwe 37.5 mpaka 37.8. 37.5 mpaka 37.8 ni kiwango cha joto sahihi cha wewe kufanya uweze kupata matokeo katika incubator yako. Pointi namba 2 ni unyevu usiotulia. Mashine yako inabidi iwe na unyevu ambao umetulia, ambao uko stable, na unyevu huo ni 60%. Hayo ni mambo matatu tayari nimeshayataja ya kuzingatia. Pointi namba 4 ni circulation ya hewa ya mashine. Mashine yako inabidi iwe kwenye mazingira ambayo yanaingiza hewa au kuna nafasi ya hewa kuzunguka katika eneo lako. Pointi namba 5 ni kufunua incubator na kufunika bila sababu ya msingi. Wafugaji wengi au watumiaji wengi wa incubator wamekuwa na tabia hiyo ya kufunua incubator kila siku au kila muda ili kuangalia labda mayai yamegeuzwa au yamefanyeje. Point hiyo ya kufunua incubator kila muda au kila siku inapunguza uwezekano wa wewe kupata matokeo. Point namba 5 tumesema ni kufunua incubator yetu na kufunika bila sababu ya msingi. Point ya mwisho kabisa, point namba 6 ni incubator yetu inabidi igeuze mayai. Kuto kugeuza kwa mayai kwenye incubator yetu kunapunguza au kunaharibu kabisa uwezekano wa sisi kupata vifaranga. Iliyoko mbele yetu hapa ni incubator ya mayai 150. Ungana na mimi ili tuweze kuiassemble incubator yetu. Incubator hii hapa ya mayai 150 full digital. Hii ni mini incubator, ina watt, inatumia watt 80, frequency ni 50 mpaka 60 Hertz. Incubator yetu kama tunavyoiona ni digital display. Kinunua incubator yako, hivi vitu lazima uvipate. Hii ni kebo ya umeme wa TANESCO ambayo inakonektiwa hapa, na hii ni wale ambao wanatumia solar. Na wale ambao wanatumia solar au betri, hakikisha ni betri yako inabidi iwe ina DC voltage 12. Sasa sisi hapa tunatumia umeme wa kawaida, tutaconnect incubator yetu kwenye umeme wa kawaida. Kabla ya kuconnect, inabidi tuvitoe vitu vilivyoko ndani na tupange roller. Hivi ni vitu ambavyo utavipata ndani kwenye incubator yetu. Kuna haka ka hii ni kwa ajili ya kuspray mayai siku ya 18, 19, 20 na 21. Hii chupa ina user manual hii hapa. Nina hizi pipe za connect kwenye mifumo ya maji. Mfuniko tuweke pembeni hapa. Hii ghorofa ya kwanza tunaiweka pembeni. Hivi ni vitu vya kuconnect katika mfumo wa maji kwenye mashine.
Incubator yetu iko hivi tayari, wavu wake upo hapa. Katika upangaji wa lola, unaanza na lola ya mwisho kabisa na lola ya mwisho upande wa pili. Zinazofuata zinaingia humu katikati. Angalia wakati unapanga nafasi ziwe zinalingana. Hapo tumeshamaliza stage namba 1. Stage namba 2 tunaweka hii ghorofa yetu nyingine hapa juu. Hii ni kebo kwa ajili ya ni kebo ya mota ambayo imetoka hapa chini kwa ajili ya kugeuza mayai. Hii tutaiconnect na nyaya zake. Hii hapa, angalia jinsi ya kuconnect. Connect vibaya mayai yako hayatageuzwa. Hapo stage hiyo imefuata. Stage ya pili tunapanga lola tena. Upangaji wa lola ni ule ule. Unaanza na lola ya upande wa mwisho kabisa, uwe wa kulia au kushoto, na unafuata ya upande unaofuatia, alafu hizi lola zingine zinafuata hapa katikati. Nafasi ya lola itategemea unatakeje. Wengine wana mayai yale madogo madogo sana, kwa hiyo utabadanisha lola zako. Kama ni mayai ya kuku ya bata, nafasi hii inatosha kabisa. Tunaweka mfuniko. Tuna huu waya wa mota tunao connect hapa juu kwenye controller hapo hivi. Sasa hapa kuna mahusiano kati ya mota hizi mbili na mashine yetu au controller huku juu.